Na mtazamaji wangu, happy new week popote pale ulipo, natumai mzima na buheri wa afya. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2025, ndiyo tarehe kamili ambayo kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu kwa mara nyingine imekuwa ikisikilizwa katika Mahakama Kuu ya Kisutu huko katika taifa la Tanzania. Naam, mtazamaji wangu, kuna mambo ambayo yameweza kutokea na kushangaza wengi, na hata ikionekana baadhi ya maafisa wa polisi wa mahakama kuomba wafuasi wa chama Chadema kuondoka nje. Tutaweza kuzingatia sababu na vyanzo vilivyoweza kuchangia haya yote kushuhudiwa kwa kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu hivi sasa. Ila mtazamaji wangu, kwanza kabisa ningependa ufanye jambo la ungwana iwapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu ama YouTube channel yetu, uweze kusubscribe pia like video zetu, kwani YouTube moja kwa moja itaweza kusuggest video hii kwa Watanzania wengi wanaozidi kufuatilia taarifa za siasa huko Tanzania. Naam, mtazamaji wangu, tumeweza kushuhudia tukio lililoweza kutokea huko katika mahakama. Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kucheleweshwa, ila mwisho siku ameweza kufikishwa katika mahakama. Pia mtazamaji wangu, idadi kubwa ya Tanzania hasa wafuasi wa Chadema waliokuwa wameweza kujitokeza, mwisho siku tumeshuhudia wakitimuliwa nje huku wakibakishwa kwa idadi ndogo. Mtazamaji, wingi wa wafuasi wa chama Chadema huenda imeweza kuchangia kwa wafuasi hao kutimuliwa nje. Vile vile mtazamaji, kuna mbinu ambayo maafisa wa polisi waliokuwa wameweza kumleta Mheshimiwa Tundu Lissu wangependa waweze kudhibiti ulinzi kwa ajili ya kesi hiyo iweze kuendelea katika njia sahihi. Kwa njia moja ama nyingine, sote leo hii tumeweza kushuhudia hakuna live stream ambazo zitakuwa zikionyesha ni kipi kinachozidi kujiri katika mahakama. Mtazamaji wangu, mojawapo ya sababu ambayo imeweza kutolewa na serikali ya awamu ya sita ni kwa ajili ya kulinda mashuhuda ambao walikuwa wapo katika kesi hiyo ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Hivyo basi itaweza kuwa vigumu kwa live stream kufanyika, na ndipo ambapo vipande kama nilichoweza kukichezea cha video kilikuwa kimeweza kuwa captured kabla ya kesi hiyo kuanza rasmi. Ila kuna jambo lingine ambalo linazidi kuonekana, kesi hii inazidi kuhusishwa na siasa hasa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hivyo basi mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, idadi kubwa ya wafuasi wa Chadema waliokuwa wameweza kutolewa nje wameweza kulaani kitendo hicho na kudai kwamba malipo ambayo wataweza kuyafanya ni kipindi ama wakati wa kupiga kura, kwani bado wanaamini japokuwa Mheshimiwa Tundu Lissu hawajaweza kufanikiwa kuwa naye katika mahakama, kwa njia moja ama nyingine wataweza kuwa naye kipindi ama siku ya kupiga kura, kumpigia kura kama kiongozi ambao angependa aweze kuingia Ikulu na kuhudumu kama rais wa saba wa Jamhuri ya Tanzania. Mtazamaji wangu, kuna kuchelewesha kwa kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu kama alivyoweza kukufahamisha mbeleni, kutokana na wingi wa wafuasi wa Chadema waliokuwa wameweza kujitokeza leo hii kwa ajili ya kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu, kipindi ama wakati ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa ameweza kucheleweshwa kufikishwa katika mahakama kulingana na muda uliokuwa umeweza kuratibiwa, ndipo ambapo wafuasi wake wameweza kuanzisha vurugu ama vuguvugu hili la kutishia maandamano hadi kipindi ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kufikishwa katika mahakama, ndipo ambapo wataweza kutulia. Hatua hiyo ilionekana kutia tumbo joto maafisa wa polisi waliokuwa wakishika usukani wa kuimarisha ulinzi katika mahakama hiyo. Vile vile hatua hii ilionekana idadi kubwa ya Watanzania kuvutiwa nayo kutokana na kile walichokuwa wakikiomba katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii kuachiliwa ama kufikishwa kwake Mheshimiwa Tundu Lissu katika mahakama. Na mbaya kabisa, wengi waliweza kuchapisha katika mitandao ya kijamii no reform no election, hatua ambayo imeweza kuonekana Kuchangia pakubwa kwa serikali ya awamu ya sita kutoa amri ya kupelekwa kwake Mheshimiwa Tundu Lissu katika mahakama ili kesi yake iweze kusikilizwa. Vile vile, mtazamaji wangu, kuna ukosefu wa imani kwa mahakama kwa njia moja ama nyingine. Wengi waliokuwa wakisimama naye Mheshimiwa Tundu Lissu hivi sasa wameweza kudai kwamba huenda mahakama kutokana na wao kurusha kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu, iwapo leo hii ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa 8 wataweza kurukisha kesi hiyo kwa mara nyingine, basi wafuasi wake wanazidi kutabiri kwamba wangependa Mheshimiwa Tundu Lissu aweze kupewa nafasi, aweze kupiga rali na hata kampeni zake kwa wa Tanzania ya kwamba yeye ndiye kiongozi mwafaka kwa kuingia Ikulu, hatua ambayo iwapo hataweza kuachiliwa huru leo hii, basi fursa hiyo itakuwa imeweza kupewa chama pinzani ambacho ni chama cha CCM kinachozidi kupiga rali na hata kampeni kuhusiana na Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuwa kiongozi mwafaka kwa mara nyingine kuhudumu kwa muhula wa pili kama rais wa Jamhuri ya Tanzania. Mtazamaji, pia kuna hofu ya kukosa haki. Hivi sasa idadi kubwa ya wafuasi wa chama Chadema chake Mheshimiwa Tundu Lissu wanazidi kuamini kwamba kutokana na wao kusimama naye kwa muda mrefu, huenda haki ikaweza kukosekana kutokana na mipango na njama iliyoko, yeye kunyimwa tiketi ya urais, vile vile Rais Mama Samia Suluhu Hassan kupewa tiketi ya moja kwa moja kama rais wa Jamhuri ya Tanzania, hatua ambayo idadi kubwa ya Tanzania wangependa kuweze kuwa na wagombea wengi wa kiti cha urais akiwemo Mheshimiwa Tundu Lissu, ili Watanzania waweze kuwa na uhuru kupiga kura na kuchagua kiongozi mwafaka ambaye ni sahihi kuingia Ikulu na kuhudumu kwa awamu ya 7, ili taifa la Tanzania liweze kuendelea katika njia iliyoko salama na mambo yaliyoweza kushuhudiwa katika serikali ya awamu ya 6 yasiweze kujirejelea kwa mara nyingine ama kwa mara nyingine. Na mtazamaji, kuna matumizi ya nguvu, kile kilichokuwa kikishuhudiwa kutokana na nguvu kutumika kwa wafuasi wa chama Chadema waliokuwa wameweza kujitokeza kumwona kiongozi wao ambaye ni Mheshimiwa Tundu Lissu. Wengi wameweza kulaani kitendo hicho na pia kuonekana kutofurahishwa na hatua hiyo, kwani wameweza kunyimwa uhuru wa kushirikiana naye Mheshimiwa Tundu Lissu. Mtazamaji, mambo ambayo yamekuwa yakijadiliwa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, hasa katika mtandao wa X, ni hali ya kisiasa, hoja ambayo hapo mbeleni nimeweza kuizungumzia kutokana na siasa za mwaka 2025. Hivi sasa sote tunafahamu kwamba chama Chadema kipo na imani wataweza kushinda katika uchaguzi wa mwaka 2025. Vile vile chama cha CCM na wako mbioni kuamini wataweza kushinda katika uchaguzi wa mwaka 2025. Sasa mtazamaji wangu, ni vema iwapo utaweza kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Tuachie maoni yako kuhusiana na kesi inayozidi kuendelea hivi sasa katika mahakama dhidi ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Sisi hapa tutaendelea kukuletea taarifa zaidi. Kwa hiyo ni bye bye kwa sahi hadi the next video.